Mungu wa baraka katika jina la Yesu. Libarikiwe jina lako asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini, sema amen. Amen. Mmekaribishwa sana asubuhi nyingine tena katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa makusudi yake na mapenzi yake kwa ajili yetu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Naitazama nyumbani popote ulipo, nasema pia karibu katika jina la Yesu, na moja ukaweze kushare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Naitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Tunaendelea kuongea kuhusu nguvu ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya maombi, nguvu ya kufunga na kuomba. Hii tuliona vitu kadhaa ambazo ni za maana sana, ni kwamba maombi iko na uwezo, maombi iko na nguvu. Na kama maombi iko na uwezo na iko na nguvu, tukasema basi maombi ni nguvu na maombi ni uwezo. Anayeomba maombi humpatia uwezo, anayeomba maombi humpatia nguvu. Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa kupitia kwa maombi inamwezesha kufanya vitu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tulisema maombi tu sababisha vitu vitendeke ama viweze kufanyika. Na tukaona kitu cha kwanza, ukiokoka, huduma ya kwanza ama mzigo ama shughuli ya kwanza unapewa, tulisema huduma ni kwamba ni maombi. Maombi ndiye huduma ya kwanza ya mteule ama ya muumini, maombi. Kwa sababu hakuna watu ambao Biblia imetuambia hao ndio wanapaswa kuomba, na hakuna watu ambao tulisisitiziwa na maandiko tukaambiwa hawa watu waombe sana. Hapana, hatukuona Biblia ikisema wahubiri muombe sana. Mimi siwezi nikasema intercessory ministry, naweza nikasema uko na mzigo wa kuombea watu. Ni mzigo uko nao wa kuombea fulani, because unaweza zipata uko na huo mzigo kwa muda mchache, alafu tena inafanya nini? Inaisha. Bwana asifiwe. But when we talk of a ministry, ministry is permanent. Na ndio nimesema, si Bible imesema, ni mimi nimeongeza the word ministry because it is permanent. Kuomba ni permanent kwa maisha yetu, lakini kuombea, uombezi, tunapaswa kuomba siku zote pasipo kukoma. Na cha kututia moyo ni kwamba Yesu aliomba na akaombea watu duniani. Aliomba na akaombea watu duniani, na sasa pia anaendelea kutuombea. Wapendwa, si ni baraka kujua ya kwamba Kristo anakuombea? Unajua Wakristo wengi, wapendwa wengi, unajua wengi hawana hiyo kwa mawazo. Na unajua unapaswa kukua na hiyo, unapaswa kujua hivyo, na unapaswa kukumbuka, lakini kunaye anayekuombea masaa 24. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni vizuri kwa wewe kujua hivyo. Na jambo la maana pia tuliangalia ni kwamba ni vizuri kukaa chini na kuangalia maisha yako ya maombi. Ni vizuri kuangalia nini? Maisha yako ya maombi. Na ulize maswali haya: kimaombi ninafanya aje? Ninaendelea mbele ama narudi nyuma ama niko pale pale? Je, vile ninavyoomba siku ya leo ni yako? Kwa sababu hapo ndio utaona kama maombi yako inafanya nini? Inakuwa. Na mara nyingi watu ambao maombi zao hazikui, hawa ndio wale wa kusukumwa kuomba. Watu ambao maombi yao haikui, that's why unaona kwa mikutano ya maombi, hata tuseme tuombe aje, si watu wote wataomba vizuri. Utaona kuna wale tu wanaboekaga na prayers. Just imagine kati ya vitu yote uboeke na maombi, then wewe uko na mchezo. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani? Kuwaga ni mpendwa wa kuomba kwa sababu kuna emergency. Nilikuambia kuna ile tunaita maombi ya wazima moto prayers. Tunajua hiyo. Mpaka moto ifanye nini? Kuna moto inatokezea hapa. Watu wa fire utawaona hapa. Hao hawawezi kuja, hawawezi kudetect moto itawaka. Hao mpaka iwake. Na saa nyingine mpaka iwake, mpaka ichome, imalize, ndio wanakujaga. Tulisema usizoee kuomba maombi aina hiyo mpaka kitendo kifanye nini? Kitendeke. Ndio wewe tuangalie sasa Matendo ya Mitume 16 Nitaomba niruke pale 10 na 25 tusome pale. Tuliona verses 19, it's not a good message. Verses 20 the same, verses 21, verses 22, verses 23, verses 24. Hizi verses zote sio nzuri, zinaelezea vile walifanywa, vile walifanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema mara nyingi kuna verses nyingi utapata verse 1 inakuja kwako ni mbaya. Kunakuwa na verse 2 ya maisha yako. Kunakuwa na verse 3 ya maisha yako. Zinakuja vitu mbaya mbaya tofauti tofauti. Tunamkumbuka kama mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa na verses mbaya. Sijui kama wewe uko na zile verses ambazo ni mbaya kwa maisha yako. Ayubu alikuwa na verse 1, lakini pia kwa verse zote nyingi ndio zilikuwa mbaya, lakini kuna verse moja ilikuwako mzuri na ilikuwa na nguvu kushinda verse nyingi mbaya. Amen. Sijui kama unanielewa vile ninaongea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema alianguka chini akamsujudia nani? Bwana. Yaani hata baada ya verses nyingi kukufuatafuata, still unaweza ukaenda chini na ukasema bado Mungu wewe ni Mungu. We need. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakapatana na muujiza njiani, wakafanya kitendo kizuri. Bwana asifiwe. Wakafanya kitendo kizuri, na kile kitendo kizuri kumbe kilikuwa kinafaidi ufalme mwingine. Kumbe kuna watu walikuwa wanafaidika na ubaya wa ule mtu, maisha mabaya ya ule mtu. Ndio saa zingine unapata ya kwamba kunakuwa na vita vingi kwa kusimama na kuombea watu wengine, kwa sababu kuna watu wanafaidika wakati wanaendelea kukaa vibaya. Bwana asifiwe. Kwa sababu kitendo ambacho Petero na Yohana walifanya si kibaya. Wazazi walifurahi, mtoto wetu si kiwete sasa, lakini kuna watu hawakufurahia na wakawashudi walifurahi. So kuna watu hufurahia wakati uko katika hali mbaya, kuna maroho hufurahia na pia kuna wanadamu hufurahia. Sasa msichana wa watu amepagawa na mapepo, amefungwa. Leo Paulo amekemea ile pepo ikatoka. Badala ya watu wafurahie, wenye walikuwa wanafaidika walifurahia sana. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu walisema vile alikuwa na hiyo pepo tulikuwa tunafaidika. Sasa mabwana zake wakaona ya kwamba sasa faida yao imefanya nini? Imeondolewa. Wakasema tutadeal na wewe Paulo na Sila. Sasa ingine wakati unaomba maombi zingine na unapata ya kwamba kunakuwa na vita, ujue ya kwamba faida ya watu umeondoa. Ujue mwenye alikuwa anafaidika huyu mtu akiwa mgonjwa, basi umeweza kuondoa ugonjwa, hatafaidika tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So Paulo na Sila wakawa na verses nyingi, verses za kushikwa, kufungwa, kuvuliwa nguo, kufanya nini? Wakimuomba Mungu na kuimba nyimbo za kumsifu. Wapendwa, wanamsifu wakati gani? Haleluya. Hizi ni signs za maturity katika mambo ya Mungu. Hii ni kuonyesha kwamba hawa wapendwa walikuwa na ukomavu katika mambo ya Mungu. That's why unapaswa kugrow. Wakristo wengi wanafurahia wameokoka, wanaenda mbinguni na wako na Mungu, lakini kuna wale wanafurahi zaidi ambao wanakuwa katika mambo ya Mungu. Wapendwa, unapaswa kukua katika Ukristo, upasi kubaki vile vile. Na nilikuambia your growth will give you power to control some things. Your growth will give you power ya jinsi ya kufanya vitu zingine. Na also your growth will give you power to overcome the pain and what you are going through. Na usimame kufanya kenye unapaswa kufanya. Kukua kwako kiroho ni ya maana sana. Naona kama mtu anakosana na bibi yake asubuhi kwa nyumba, anasema, namuuliza kwa nini hukukuja? Anasema tulikosana na bibi yangu ndio sikukuja. Kwangu mimi ukiniambia hivyo mimi naona nini? Siwezi kukulaumu, lakini nasema wewe bado ni mtoto. Wapendwa, kitu cha maana ni hiyo miaka mingi umefika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wameaibishwa, wamepigwa, wameshikwa, wametolewa kwa control yao, wamewekwa kwa control ya wenyewe, Wametolewa kwa manyumba zao, wamewekwa kwa mahali pabaya na wanakaa wakisema hakuna makosa tumefanya. Lakini kati ya hiyo yote bado wanasema nini? Mikono ikiwa imefungwa na miguu ikiwa imefungwa, wanasema takosa sababu za kumsifu. That's why huwa nasema sababu ya kwanza ya kumsifu Mungu ni kwa sababu yeye ni Mungu. Sababu ya kwanza ya kumwabudu Mungu ni kwa sababu yeye ni Mungu. Tosha, tosha. Hizo sababu mbili. Na ndio maana nikasema mgonjwa hali mahututi ako na sababu ya kumsifu nani? Mungu. Kwa sababu gani? Ninamsifu kwa sababu yeye ni. Ninakuomba ukubali kukua kwa mambo ya kimungu. Wakati umepigwa unalia, still unaweza simama na ukamsifu Mungu. Hawa watu wako kuaibishwa, hakuwezi kukakuzuilia kuomba. Waliaibishwa. Walipitishwa sokoni. Kupitishwa sokoni kunamaanisha ni kwenda kuaibishwa. Bwana asifiwe. Haikuwazuilia kuomba. Walipigwa. Biblia ya Kiswahili inasema bakora. Bakora ni ile mzito ya wazee. Bakora inaweza vunja mfupa ya mtu. Walipigwa, kwa hivyo waliumizwa, lakini haikuwazuilia kuomba. Ni nini hii unaweza ukapitia ukaniambia, pastor, nimeshindwa kuomba? Pastor, nina mambo mengi ambayo ninapitia yananiumiza hata nashindwa kuomba. Hakuna kitu unaweza pitia iliyo na nguvu kushinda maombi. Kuzuilia kuomba. Lakini leo nimekuja kusema hakuna uchungu ulio na nguvu kushinda maombi. Yesu ulifika wakati wa kuendea mateso, haikukuwa rahisi. Na ndio maana akaita kikombe cha uchungu. Ilikuwa sio nzuri, lakini alifanya aje? Bado hiyo kikombe haikukuwa na nguvu ya kumzuilia kwenda kuomba Getsemani. Leo ninakuja kuongeza hii kuhusiana na maombi ya kwamba mpendwa, hakuna kitu utapitia dunia hii kuzuilia kuomba. Labda uko na shida, labda kuna ufahamu hauna kuhusiana na maombi. Kama unajua maombi ni ya kwenda kuambia Mungu nipee kazi, ninaomba nipone, ninajua ni nini hiyo, chochote kinaweza kukuzuilia kuomba. Lakini kama umepata ufahamu kuhusu zaidi ya hiyo, na still tutakusikia ukiomba. Wapendwa, nilisema hakuna season ya maombi. Kwa sababu nikisoma Biblia yangu nakosa mahali ikiniambia kuna wakati wa kuomba. Nikisoma Biblia yangu nakosa mahali inaniambia saa fulani ndio mzuri ya kuomba, ninakosa. Lakini ninapata Biblia ikiniambia inanipasa kuomba siku. Kwa hivyo hakuna season na hakuna wakati wa maombi. Siku zote ni siku ya maombi. Wakati wote ni wakati wa maombi. Miaka yote ni wakati ya maombi. Lakini tukiangalia na tuchunguze maisha ya wapendwa, tutapenda wapendwa wako na wakati wa kuomba. Na ukipata watu wako na wakati wa kuomba ni kwa sababu kuna elimu hawana kuhusiana na maombi. Hawa ni wale watu wanajuaga ya kwamba when you want to achieve something you need to pray. That's why tunapofunza kuhusu maombi hatupasi kukufunza kuomba kwa sababu uko na shida. Tutakuwa tunaweka msingi mbaya. Kwa sababu ukitoka kwa hiyo class hauna shida, utaomba. Shida ikikuja unaomba. So utakuwa uko na season ya kufanya nini? Ya kuomba. Kuna wakati tutakusikia ukiomba na kuna wakati tutakusikia hauombi. So tutakuwa tukijua ukimsikia akiomba ujue ni kuba. Kila siku ukiwa kwa nyumba yako, ukisikia gari inapiga pita ikipiga king'ora, si tunajua king'ora? Alarm. Ni nini nakuja kwa akili yako? Mara moja ni nini nakimbia kwa akili yako? Either kuna nyumba inaungua, ndio gari ya fire inakimbia. Either kuna mtu ako hali mahututi anakimbishwa na ambulance. Unahisi danger. Na kuna watu maombi yenu ni kama ambulance. Nafikiri tunaweza ziita maombi ya ambulance. Sema maombi ya ambulance. Sema maombi ya ambulance. Ya watu. Imagine mpaka kwenyu maneighbors wamejua. Ukisikia huyu dada akiomba something wrong, kuna kitu mbaya. Hata anajua wakati wa kuja kukuomba pesa. Siku ile uombi, anajua ni kuzuri. Sasa enda omba huyo mama pesa atakupatia.
Lakini ukisikia ukiomba ujue ni kubaya. Nakataa hiyo maisha kwa jina la Yesu. Nakataa watu wanijue wakati niko na shida na wakati sina shida wananijua. Mimi nimeomba hapa, nimekuambia ni mwaka yangu ya 16. Pengine naye nafikiri naenda 16 ama ni 17. Nimejionea watu, nimejionea mengi. Yaani watu wakiwa na shida, shida iko na nguvu baridi. Kuna watu wakiwa sawa haizi kuja Morning Glory kwa sababu ya baridi. Lakini kuna watu shida ikija inakuwaga joto mpaka inatoa baridi. Anasimamaga kwa mlango hata kabla hatujafungua gate. Anambia pastor, pastor mnafungua saa ngapi? Nini? Anaingia anaomba, anaomba paka ta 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 ta. Na shida inaweza kusababisha uombe 1 hour, kumbe hata si nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukimweza kumwambia msukumo yako ya kuombe na kuaga ni nini? You know shida iko na power. Unajua shida iko na power? Yes. Shida iko na power, inaweza kukusukuma ukaomba for 5 good hours. Kataa kupelekwa fasting na shida zako. Kataa nguvu ya shida ndio inakusukuma kuomba. Please, sukuma na roho. Sisemi ukiwa na shida usiombe, lakini mimi nakataa kila mara tukisikia ukiomba ni kwa sababu uko na shida. Kila mara tukisikia ukiomba ni kwa sababu mambo si mazuri. Mpendwa, hatupaswi kujua uko na shida ama una shida, maana maombi ni lifestyle yako. Kila siku wewe huwa unaomba, wewe huwa una. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shida, kuna watu wakiwa na shida inawasukuma kuomba, na kuna watu wakiwa na shida hawataomba. Hizo mbili hazipaswi kuwa zinafanya kazi kwa maisha yako. Unapaswa kujua ni kwa nini unapaswa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ningelipenda uwe na ufahamu mkubwa kuhusiana. Maana vyote ni vya yeye, alikuwa ni Mungu. Ni nini alikuwa ana? Nilikuwa najiuliza hiyo siku 40 kila siku mchana ni nini alikuwa anafanya? Alikuwa anaomba, ndio. Alikuwa anaomba aje? Luke 11 inasema walimsikia Yesu akifanya nini? Lakini hatuambii vile alikuwa anaomba. Haikutuambia. Walimwambia tu tufunze jinsi ya kuomba. Walimsikia akiomba, lakini hatuambii vile aliomba. Haya. Walipoenda na wale mlimani akina Petero kuomba, alisonga mbele akao, lakini hatuambiwi aliomba aje. Luke, John 17, hiyo ilikuwa ni maombi ya kutoka, haikuwa ya kumkujia. So na hii ndio kitu ninafanya, na pia wewe ndio nisaidie. Kule kote ulisikia Yesu akiomba. Hebu enda jaribu kutafutilia aliomba aje. Nafikiri tunafaa kutafutilia hiyo. Ndio tujue si shida inatusababisha kuomba. Kwa sababu yeye hakuwa na shida. Hakuwa na matatizo. Hakuwa na njaa. Hakuna kitu. Ni shida gani yeye alikuwa nayo? Sasa ujiulize na ni nini ilikuwa inamsababisha kupitia. Haipaswi kuinterfere na program ya nini? Ya kuomba kwako. Kuomba kunapaswa kuendelea. Tunaona Paulo na Sila wanapitia hali ngumu sana, lakini maisha yao huwa wanaomba na waliendelea kuomba. Na tukichunguza zaidi, hebu nisaidie Biblia yako na yangu. Biblia yako inasema walifanya aje? Ongea na mimi, Biblia yako inasema walifanya aje? Verses 25. Panapo usiku wa manane walifanya nini? Paulo na Sila walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakimuomba Mungu na kuimba nyimbo into details. Kuna vitu wameandika andika ambao waliomba. Sasa lakini Paulo na Sila tunaambiwa aje? Nataka uende unisaidie kufanya research ama discovery zako. Kama unaweza enda chunguza zaidi. Alafu kesho tutaichunguza hii. Ndio waliomba. Waliomba aje? Walikuwa wanaomba aje? Naongea kuhusu maneno yao. Naongea kuhusu nini? Maneno yao. Vile walikuwa wanataja kwa maombi. Walikuwa wanataja aje? Walikuwa wanaomba aje? Amen. Baba, katika jina la, because Biblia inasema wakawa wanamuomba Mungu. Walimuomba Mungu. Funguliwe. Maana walikuwa wameshikwa. Halo?
Walikuwa wanaomba wakiambia Mungu, hatujafanyia watu makosa, mbona wametushika? Walikuwa wakiomba Mungu, kuja ututoe hapa. Maandiko yanasema ya kwamba kukawa na earthquake, mtetemeko wa ardhi. Bwana asifiwe. Waliomba ardhi itetemeke, milango ikafunguka. Waliomba hivyo. Nataka tuende leo tuchunguze hiyo, alafu kesho tukuje tuangalie vile waliomba, kisha baadaye tuchukue hiyo pia sisi. Amen. Pia sisi tufanye nini? Kuna kitu ningelipenda kukufunza kuhusu maombi. Kuelewe maombi. Na hiyo moja hiyo yenye tutaelewa hiyo, nitakuomba hiyo ulikuwa unaiomba sana kuliko aina nyingi za maombi zenye unaomba. Kenya tutadiscover, maana kuna kitu tutapata hapa. Kuna kitu tutapata hapa. Hiyo yenye tutapata hiyo, hiyo nataka nikuambie, hiyo ndio nitakuomba, hiyo maombi aina hiyo ndio nitaomba uombe sana. Bwana asifiwe. Simama juu kwa miguu yako, umebarikiwa sana. Natumai unaendelea kupata misingi kiasi na elimu kuhusiana na maombi. Kumbuka bado tunaendelea kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kufunga na kuomba hakuna mtu anakumonitor. Bwana asifiwe. Mambo mengi Pastor Simiyu anafanya ni kutrain watu, sawa sawa. So nyingi unapata ya kwamba na kuachilia ukimbie peke yako. Because sitaki kukuzoesha fasting ambao ni pastor anakucontrol na anakuchunga. I don't want you to fast kwa sababu yangu. Kuna kitu nataka tu kuweka ndani yako. Prayer and fasting tukiwa weak, si ndio? Tukitoka pale, after prayer and fasting, what do you expect? Spiritual strength. Na strength inakuja aje? Si kuna kitu ulikuwa unakula? So tunakula nini? Neno. So wakati wa fasting, okay, is not that much lazima uombe kuanzia asubuhi tu, ni kuomba peke yake, ni kuomba peke yake. Hapana, hiyo ni program ya watu waliweka na walichukulia neno kesheni mkiomba. But they are tafuta kitabu ukafanya nini? Tuko na vitabu vimeandikwa na watu, chukua soma hiyo yote, uko katika fasting. Sawa sawa, haleluya. Unaweza ukasikiliza mahubiri gawa gawa, maana sisi tunawekaga if it's about prayer and fasting, asubuhi mpaka jioni ni kuomba, na tukijichunguza vizuri, you can't do that, ni ngumu. Bwana asifiwe sana, because itakuwa boring kwako kufanya kitu kimoja kwa kipindi kirefu, haiwork. There is a lot unafaa kuunganisha, unajipata una enjoy your fasting. Unapata ya kwamba I'll have some 2 hours to pray. Nitakuwa na time ya kumeditate. Naongea kuhusu fasting. Na pia nitakuwa na time ya quiet time. Na pia nitakuwa na time ya kusikiliza worship. Nitakuwa na time ya kusikiliza praise. I complete my fasting. Such kind of a fasting, it's enjoyable. Mnanielewa vile nimesema? Utapata ya kwamba it becomes for you easier unamaliza na fasting. Lakini watu wanajua tu ni kuomba, ni kuomba. Si mnaenda kazini, utaomba saa ngapi? But there are things nakwambia unaweza ukafanya kazini kati ya hizo zenye nimetaja. Ni kweli? Unaweza meditate. Unaweza weka simu yako na ukasikiliza nini? Mahubiri, na unaendelesha nini? Fasting. Pendwa, hata kwa kazi yako activities za fasting zinaweza zikaendelea. Hata kwa fasting, shughuli zako, programu yako ya fasting inaweza fanya nini? Inaweza endelea. Ili wakati unasema nafunga siku 2, siku 3, unaidedicate kabisa na unapanga hizo vitu zote zenye nimekuambia. Unasema morning glory naenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoka morning glory nitaenda kuomba. Nikimaliza kuomba, na unafanya biashara. Unasikiliza nyimbo na unafanya biashara. Unasikiliza na unafanya biashara. Na saa zingine nafika mahali unakata, unatulia tu. Ukiendelea kungojaga wa customers na unaendelea tu kutafakari ndani ya moyo wako. Unapata ya kwamba your fasting inakupatia a lot of strength because haupaswi kutoka kwa fasting vile uliingia. Lazima hatushindi fasting. Tuna fast lakini hatushindi fasting, tunashinda na moods za kikazi. But nimesema unaweza enda na program ya fasting na ufanye kazi yako na ikuwe sawa, na Mungu akubariki na akutende mema. Sema amen. So mpaka hapo, Mungu akubariki na Mungu akuinue. Tumeshukuru kuwa pamoja na wewe.